Kishkwambi. Najua wote mnakumbuka neno kishkwambi. Kwa wale wote waliobahatika kushuhudia kazi za sensa na kazi kubwa ya kishkwambi ni kurekodi data za kifamilia, yaani inamaanisha kila familia huwa inarekodiwa. Karibuni tukutane na kishkwambi cha mtaa. Na kwa nini anaitwa kishkwambi cha mtaa? Kuna binti alikuwa anaonekana anasutwa na kundi kubwa la wanawake, kana kwamba alikuwa limewakera wale ambao walikuwa wanamuandama. Tukio hili lilikuwa limetokana na mambo tu yasiyofahamika, ila hapo baadaye tutakuja kufahamika. Tukio hilo lilitokea Mbagala jijini Dar es Salaam, na wakati huo ilikuwa majira kama ya saa 9 alasiri. Huyu binti anaandamwa alikuwa amevaa vizuri kana kwamba anatoka safari katika familia yenye uwezo, maana kila ambacho alikuwa amekivaa amekamilika, ilikuwa ni cha gharama ukilinganisha na watu wanaotoka kwenye ule mtaa. Alikuwa analia sana, maana kwanza alikuwa anaonekana hajazoea heka heka za uswahilini, na pia alikuwa anaonekana hajazoea kabisa tabu, maana alikuwa ni mlaini laini tu. Unajifanya wakishua, unakuja kuvamia uswahilini kichwa kichwa shoga. Ungewauliza kwanza hao mashoga zako kabla ya kuja huku, akasema mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaonekana kana kwamba ana hasira kali. Yaani unajifanya wakishua halafu anakuwa mbea kama nini, akasema mwanamke mwingine ambaye naye alikuwa ni kati ya wale ambao walikuwa wanamuandama yule binti. Basi wale walio kuwa wanamsuta na kumwandama kuwa anajifanya kishkwambi cha mtaa, na mtaa wenyewe hata haueleweki na wala hauelewi hao unawalekodia taarifa zao ni watu wa aina gani. Alikuwa na hasira kali. Basi walimsuta yule binti mpaka aliporidhika, kisa kisichojulikana, wakamwacha akiwa amekaa chini analia. Wakati huo akaja rafiki yake mmoja na kumnyanyua kisha kumpa pole, kisha akamwambia, na wewe uache umbea, haya mambo hujazoea shoga yangu, tuache sisi tunaojua namna kuwa wambea shoga, na uishi maisha yako uliyoyazoea, maana sisi sote tunatamani maisha kama yako, maisha ya kula unachokitaka na kuvaa unachokitaka, ila hatuyapati. Wewe umeyapata bahati, unaishi vizuri, achana na mambo ya umbea, mambo ya mtaani. Kwa kifupi tushajua kisa cha kusutwa huyu binti. Tunaendelea na simulizi yetu. Akasema huyo binti kumsihi huyu binti mwingine, ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Moni. Moni akawa analia kisha akaanza kusema, mimi napenda kukaa na watu, ila maisha ambayo nimelelewa ni ya kufungiwa ndani tu kila siku. Sijawahi kuwa na rafiki, na siku zote nikitokaga nyumbani natoka na gari na kurudishwa na gari, yaani zaidi ya marafiki wananiposoma sina marafiki wengine. Embu niambie, naweza vipi na mimi kuishi kama wengine na watu wakawa wananipenda na kunifurahia? Akasema Moni. Na yule ambaye alikuwa ndio rafiki yake alikuwa anaitwa Neema. Alionekana kumuonea huruma sana Moni, maana ni kama alikuwa anasumbuliwa na upweke na kule kufungiwa ndani na wazazi wake, kama kulikuwa kumemwathiri sana, kwa maana hakuwa hata anajua nini namna gani cha kuishi na watu wengine. Moni ni binti aliyezaliwa na Mr. Mustafa na mkewe Bi Wahida, miongoni mwa matajiri wachache jijini Dar es Salaam. Na Moni alikuwa jijini Dar es Salaam, alikuwa ndio mtoto wao wa pekee. Walimpa kila kitu, kwa maana kila ambacho alikuwa anakihitaji Moni alikuwa anapatiwa kwa wakati husika bila wazazi kubisha. Ila siku zote za ukuaji wake alikuwa anacheza na midoli tu na dada wa kazi na walinzi ambao walikuwa ni wafanyakazi wao, na hakuwahi kuwa na rafiki, maana baba yake hakuwa anataka mwanaye ajichanganye, kwani alikuwa anaona kama ataharibika. Malezi yale ya Moni alikuwa yanamwathiri taratibu, kwa maana hakuwa anakutana na challenge mpya, na wazazi wake waliahidi kumnunulia kila kitu na midoli anabadilisha kama nguo, hadi ilifika kipindi chumbani kwake kumejaa midoli kuliko vitu vingine, wakiamini kufanya hivyo kutamjenga mtoto wao. Kumbe ndio kulikuwa kuna muathiri zaidi. Aliendelea kukua katika malezi hayo mpaka kamaliza elimu yake ya awali na elimu yake ya pili, ambapo bado alikuwa anasumbuliwa na upweke wa hali ya juu na watu wengi walikuwa wanamdhihaki kuwa yeye ni muoga na hajiamini, maneno ambayo yalikuwa yanamuumiza sana kila siku. Alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha UDSM, yani University of Dar es Salaam, ambapo alikuwa anasomea mambo ya midwifery, kwa maana ya ukunga. Sasa huko chuoni atapata rafiki ambaye alikuwa kachangamka huyo, akawa anajikuta anatamani kuwa kama yeye, na akaamini kuwa vile ndiyo inavyotakiwa na ndiyo ataonekana mjanja, maana alikuwa anavaa vizuri na ana uzungu mwingi, ila bado alionekana ni mshamba, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana. Akaamini kuongea sana na kuwa mbea ndiyo kutamfanya aonekane na yeye ni mjanja.
walau kidogo. Akaanza mazoea na huyo binti ambaye ndio Neema. Akawa anadanganya nyumbani kwao kuwa anachelewa kurudi, kumbe anaenda sehemu kuongea sana na kuwa mbea mbea, ndio kukamfanya aonekane na yeye ni mjanja walau kidogo. Akaanza mazoea na huyo binti ambaye ndio Neema. Akawa anadanganya nyumbani kwao kuwa anachelewa kurudi, kumbe anaenda sehemu mbalimbali na huyo Neema. Na Moni alikuwa anaonekana kufurahi sana, alipenda maisha ya uhuru sana, ila hakujua hata namna ya kutumia, maana alikuwa mgeni sana wa watu kutokana na mazingira aliyolelewa. Na ndiyo maana alipoanza kujichanganya mitaani akawa anaelewa mitaa tofauti tofauti. Moni alikuwa na kauli tamu sana kiasi kwamba mtu akimsikiliza angetamani kuendelea kuzungumza naye, lakini alitumia kuwa mchonganishi. Watu walimpenda kutokana na tabia zake, ila alikuwa anaongea sana, na katika kule kuongea kukampelekea akawa anaongea na mambo ya watu. Kutokana na watu kumpenda, watu wengi walimwamini na wengine hata kumpa siri zao, ila kule kutaka kuunganisha stori za watu wengine akawa anajikuta anaongea mpaka mambo yasiyomhusu, na mwisho wa siku watu wakamchoka na kuanza kumsuta. Hakuwa hata anaweza kujitetea, kwa maana alikuwa analia tu na maneno mengi ya Kiswahili hakuwa anayajua kabisa. Ila alipotoka kwenye lile vurumai la kusutwa akapata akapoa na hakutaka tena kwenda kule Uswahilini. Baadaye yake akaona atafute marafiki wa hadhi yake ambao hawana Uswahili, lakini alikuwa kila wakati anasikiliza taarabu ili walau tu na yeye asionewe tena mara nyingine. Na muda mwingine akawa anajifanyia majaribio kama ataweza vita ya maneno endapo atatokea mtu